Okay, naitwa Sadipoa Melody, mtu aliasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine akarudi bila kutegemea. Leo naenda kupiga story baadhi ya vijana ambao wapo Boise. Naenda kuwaulizia baadhi ya maswali na nataka nimkaribishe kwenye mjengo wa iycsigntv. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kiongozi. Kwema.
Kwema sana. Ila mbele ya kuanza kipindi chetu ningetaka ujitambulishe majina ili watazamaji waweze kufahamu unaitwa nani.
So mimi kwa majina naitwa Mwenye Byake.
Mwene Vyake. Unahisi hiyo mwene vyake inamaanisha kitu gani?
Mwenye Bwake mzee.
Mwene vyake. Tukisema mwenye vyake, yani tuseme ni Kibembe au Kiswahili hicho.
Sijui hata sijui kama ni lugha gani ila nilipewa na wana, so unaelewa tena.
Ulipewa na wana. Mimi ninavyojua mwene bwake ni mtu ambaye ana pesa. Sijui una pesa gani?
Ila sio nyingi.
So nyingi. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Ndio maana naita mwenye bwangu ya.
Mwenye bwako.
Ile kidogo tu vile najivunia ile kidogo ya.
Okay. Huenda tungeenda moja kwa moja kwenye story. Nataka nikuulizie sababu ya wewe kuwa hapa. Kwanza nashukuru sana kwa sababu umeitikia wito wa kuja kwenye iycsigntv na niseme asante sana. Unajisikiaje kuwa hapa kwenye iycsigntv?
Yeah, iycsigntv ni TV kubwa. And niko na furaha sana kuwa hapa.
Okay. Ningetaka nikuulizie kitu kimoja. Hapa Boise kuna sherehe fulani ambayo imeandaliwa vijana kwenda na wachumba wao kwenye sherehe. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na sherehe ya wapendanao?
Sherehe?
Yeah.
Habari ya sherehe ndo nasikia kwako sasa hivyo, kama kuna sherehe sijui. Ila kuhusu mambo ya kama ipo na inatakiwa mtu kwenda na mchumba, kwani lazima kwenda na mchumba?
Mimi naamini katika sherehe ya wapendanao sio lazima kwenda na mchumba, unaweza ukaenda hata na rafiki wa kike, unaweza ukaenda mwenyewe ukipiga mapigo yako makali. Ila mimi nataka niulize kwa maoni yangu, mimi najua katika sherehe ya wapendanao lazima uwe na mchumba. Vipi umejipangaje?
Mungu akibless tutaingia na wachumba.
Mungu akibless utaingia na wachumba. Okay. Nashukuru sana. Na katika sherehe hiyo unajipangaje kuhusiana na mavazi yako?
Si unajua sisi ni watu wa dini mzee.
Watu wa dini. Kwa hiyo unataka kuniaminishia utaingia na mzula au kanzu?
Yeah. Mimi ni Muislamu mzee.
Wewe ni Muislamu.
So ikitokea ni imenikuta kwenye mudi ya kuvaa Kiislamu, naingia hivyo hivyo.
Tavaa Kiislamu.
Yeah.
Okay, ningeenda katika maswali fulani ambayo nataka niulizie. Vipi tukiacha maswala ya sherehe kuingia na wachumba, ushawahi kuzaa?
Mwenye bwake.
Mwene wake.
Hapana.
Hujawahi kuzaa.
Yeah.
Vipi ushawahi kuwa na mke?
Wake mke.
Nikisema mke namaanisha wake.
Hapana.
Hapana. Upo kwenye mahusiano?
Ila hayana serious sana kivile, so acha niseme tu niko katikati hapo.
Upo katikati. Na vipi useme upo katikati? Na vipi mchumba wako akiona hii klipu akija kujisikia vibaya kuona umesema upo katikati katika mahusiano, ndo unamaanisha kitu gani ukisema upo kwenye katikati?
Ajifundishe ila badilike.
Ina maana unataka kunamaanishia, unataka kuaminishia, yani tuseme wewe na mchumba wako mko kwenye matatizo fulani au mnagombana sana?
Tunagombana sana.
Okay. Na unaweza ukatuambia chanzo cha nyinyi wawili kugombana?
Yeah. Nilifanya mistake nikatupia na nanga kwa rafiki yake.
Alifanya mistake akatupia nanga kwa rafiki yake, ndo tuseme wanaume ndo tunapoambiwaga sisi ni wasaliti sana. Ilikuwaje mpaka utupie nanga kwa rafiki yake?
To be honest, rafiki yake waga ananipa mawazo sana sometime.
Rafiki yake kuwa anampa mawazo. Kwa hiyo watu ambao mna rafiki zenu kaeni makini sana. So mnapokuwa na rafiki zenu mnawatambulisha kwa shemeji zao, kueni makini sana. Okay, tuendelee. Hapa Boise kuna vijana sana na kuna vijana ambao wana vipaji. Vipi kuhusiana na vijana wenzako, unashiriki katika haya maudhui ambayo yanachezeka hapa katika mpira wa Boise? Vipi uko kwenye kipindi gani wewe?
So mimi nilikuwa nacheza mpira zamani sana, ila kwa sasa hivi nimesimama, niko busy sana na kumsimamia msanii wangu. Mimi ni manager.
Upo busy sana kumsimamia msanii wako. Msanii wako anaitwa nani?
Bunge.
Bunge Boy. Okay.
Unataka kumaanisha huyo Bunge ndo msanii wako kabisa na wewe ndo meneja wake?
Ndio. Yeah, mimi ndo manager.
Asante sana. Ningetaka niulizie kitu kimoja. Katika kusimamia msanii, mimi najua kuna changamoto nyingi sana. Na vipi, changamoto gani ambayo umeshaiona kwa msanii wako ambaye anaitwa Bunge?
Changamoto. So mara nyingi mimi si kwenye shooting zake. Mara moja moja ndo nakuwa kipindi ambacho ana record audio ndo nakuwepo. So sioni changamoto zozote zile kwa sababu tayari ni mzoefu.
Ni mzoefu na unamwamini sana.
Yeah, na anajua muziki na namwamini. So akitoa kazi lazima kwanza niipitie, japokuwa mimi sitatoa yale maoni ya kwamba hii kazi ni nzuri au sio nzuri kwa sababu mimi sijui muziki.
Okay.
But lakini natakiwa niipitie kwa sababu mimi ndo manager.
Okay. Vipi kuhusiana na masuala ya kulipwa? Wewe unalipwa katika mtandao wa msanii wako ambao unamsimamia?
Mimi kulipwa.
Yeah. Yaani namaanisha ule mtandao wenu ambao wewe unaumiliki kama manager au kama msimamizi, ule mtandao ambao unamsimamia msanii wako unalipa?
So mtandao unalipa.
Na tuseme kwa mwezi unaingiza ngapi?
So kuwa mkweli mimi si, yani nani mtandao wake mimi, yani mitandao yake yote ya kijamii mimi siimiliki. Kwa sababu yeye ana haki ya kuimiliki.
Na sababu gani unaweza ukawa manager umiliki mitandao ya msanii wako ambao unajua huyu hapa ni msanii ambao mimi namsimamia?
Ni kwa sababu tukitoa manager sisi ni ndugu tena.
Kito manager, nyinyi ni ndugu.
Yeah.
Okay. Nashukuru sana. Okay. Mimi nataka nikuulizie kitu kimoja. Hapa Boise kuna vijana wengi sana, ila kuna tetesi tetesi ambazo zinahusika. Watu wananiandikia sana kwenye comment kusema vijana wa Boise ni wakakamavu sana. Tukisema wakakamavu, kuna ujasiri ndani yake. Lakini kuna mtu juzi kwenye comment aliniandikia vijana wa Boise ni wakakamavu, ila wameshaanza kupoteza ukakamavu wao. Sababu ya hiyo yeye kuniandikia hivyo nilimuelewa. Kuna vijana wanaungana na watoto wa kike kucheza taarabu. Wewe vipi katika hizo kundi, na wewe unahusika katika hizo kundi?
Lakini taarabu ni mziki ambao wanaume ndo wanauimba pia. Wanaume wanaimba taarabu pia. So sioni kama ni kosa mwanaume kucheza taarabu. Kwa sababu pia ule ule sijui wanamuita Yusufu kama mzee Yusufu ni mwanaume, na kwenye video waga yumo na taarabu zake ndo zinapendwa zaidi.
Yusufu ni mwanaume. Okay.
So nadhani hakuna kibaya kucheza taarabu. Japokuwa mimi sichezaji kwa sababu mimi sio mpenzi wa kucheza.
Sawa, nashukuru sana kunijibu, ila wanawake wanalalamika sana kuhusiana na mapigo ya nyinyi wa vijana hapa Boise. Mnashughulika sana yani kucheza taarabu, wanalalamika sana. Hilo mfano ukisikia kwenye live wanawake wanaongea, wewe unajisikiaje kwa mfano kwenye roho yako?
Siwezi kujaji sana kwa sababu kila mtu anaongea anachojisikia.
Hawezi kujaji sana.
Mfano ukienda kusema, yani nikiona mwanamke anakuwa anaongelea vijana vibaya tu sijui kisa taarabu, sitajali kwa sababu so issue zangu na so mambo yangu hayanihusu.
Okay. Okay, mimi nimeshukuru sana katika majibu yako, ila pointi yangu ya msingi ambayo naweza nikakuulizia, vipi una kazi hapa Marekani?
Kazi ndo maisha babu. Unaweza ishi bila kazi hapa?
Kazi ndo maisha.
Yeah.
Vipi ushai kufungwa labda?
Kufungwa? Mimi ni mzee wa vurugu lakini kufungwa baba sijafikia huko.
Wewe ni mzee wa vurugu lakini kufungwa hujafikia huko.
Yeah.
Na unawaambia nini vijana ambao wanabaka, vijana ambao wanafungwa, vijana ambao wana drive wamelewa, vijana ambao wanakunywa madawa ya kulevya, huenda vijana ambao wasikilize wazazi wao, unaweza kuwaambia nini kwa hilo?
So cha kuwashauri vijana wenzangu, acheni pombe wazee.
Waache pombe.
Au punguzeni, kiufupi punguzeni pombe, wasiache, wasiache. Endeleeni kunywa ila mpunguze. Sometimes kuacha nayo inaumiza. So
Waendelee kunywa ila wapunguze.
yeah.
Yaani ukimaanisha waendelee kunywa ila wapunguze, inamaanisha na wewe unakunywaga
Hamna, mimi sikunywi mimi. Si unaelewa tena mimi waga niko busy sana na mambo ya nani.
na kazi.
So ushaelewa tena.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukimaanisha kusema waendelee kunywa ila wapunguze, ina maana kwa kauli hizo watu huku mashabiki wanasema huyu jamaa naye anapigaga huyo.
Hamna.
Vipi?
Unajua like Sometime unakuta kuna uchovu wa kazi, mtu anatumika Monday to Friday, eh? Lazima apate kile kitu ambacho kidogo kitampa faraja siku ya weekend.
Siku ya weekend.
Sasa na vitu vile vinaweza vikampa mtu faraja.
Vitu viwili kama nini na nini unaweza ukatuambia ili watazamaji waweze kusikia?
So kwa walevi ni pombe, na kwa sisi wazee wa nanili huko umalaya ni wanawake.
Ehe. Wanawake.
Yeah.
Oh my God. Dakizani wenzangu mnasikia. Kwa walevi ni pombe. Kwa vijana wa kazi ni wanawake. Hapo ndipo wanawake mnaweza mkagundua jinsi mnavyokuwa mnachezewa kama mpira. Sawa?
Hamna, sijasema hivyo kuchezwa kama mpira bwana.
Kuna kitu kingine ambacho naweza nikakuulizia.
Hakuna shida.
Tunawaona wenzetu, nikisema wenzetu na mimi nikiwemo, kwa sababu sisi wote ni wa vijana na tunakuwa tunatamani tuwe tuna familia pia. Tunaona wenzetu wanaoa na wanatoa mali kashi. Vipi wewe umejipangaje katika hizo mali za wabembe tuseme?
Kutoa mali sio shida.
Aha.
Mali zenyewe ndo shida. Yaani
Kutoa mali sio shida, mali zenyewe ndo shida. Ukitaka kuongea hivyo namaanisha kitu gani tuseme?
kwa sababu usiniombe mali kama vile unaniuzia mtoto wako.
Okay.
Uniombe mali ambazo ni kiwango cha kumaanisha kwamba hivi mimi naoesha. Mtoto wangu anaolewa. Hapana mali kama vile niko namnunua.
Okay. Na unahisi sababu ya wazee wetu hapa Marekani kutoa mahali nyingi sana kwa watoto wao, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mzazi anajua mtoto wake anaolewa lakini anatamani kupiga umo umo? Unahisi ni kitu gani ambacho kipo hapo katikati?
Mi sijui, ila labda inaweza kuwa ni kwa sababu wamewalea kwenye mazingira magumu sana, kwenye shida, kuhangaikia, ndo wanapenda labda kidogo ile kuolewa kwa watoto wao, kurudisha hata kidogo ya jinsi ya maumivu jinsi walikuwa wanahangaikia kuwalea wale watoto.
Ya maumivu yani tuseme.
Labda lakini, ila sina uhakika kwa nini.
Okay. Ndugu yetu amesema wazazi wanawesha pesa nyingi sana Marekani kwa sababu ya kurudisha maumivu. Na ikiwaje umemwoa mwanamke alafu umemuoa hizo pesa na unahisi ni kurudisha maumivu wazazi, alafu mwanamke siku mbili siku tatu anaenda kwao.
Wanarudisha hiyo hapo tunaandikishana, hizo zinarudi baba.
Ila mimi katika manani yetu ya Wabembe sijawahi kuona pesa zimerudi.
Wanipe hata nusu nitarizika baba. Si nitaenda kunaniliza, niende basi kutuliza hata akili kidogo na nusu tu, nusu tu.
Mimi sijawahi kuona kiukweli pesa ya Wakongomani imerudi katika ndoa hizi ambazo tunaoana hapa Marekani.
Ya ila wenye pesa zao waoe tu.
Wenye pesa zao waoe.
Yeah, wazitoe.
Wewe umejipanga vipi katika hayo mahusiano na kuoa katika hizo ndoa za Wabembe?
Nitampata tu mume wangu wa chipu tu hapa na mzoa.
Okay. Nilitaka nikuulizie kitu kingine ambacho vijana wengi sana mtandaoni imekuwa gumzo sana. Vipi kuna masingomaza? Kuna singomaza ambaye amezaa mtoto mmoja na kuna singomaza ambaye amezaa watoto wawili, kuna singomaza ambaye amezaa watoto watatu. Wewe katika hivyo vitu vipengele vyote, ushawahi kukaa ukatafakari ukasema unaweza ukakaa na mwanamke ambaye amezaa na ukaishi naye kama mke wako na ukamlea mtoto ambaye umemkuta naye?
Sijawahi kufikiria lakini ikitokea naweza.
Yeah, hujawahi kufikiria lakini ikitokea unaweza.
Ila wasiwe wengi sana kama kuku baba.
Wasio wengi sana kama
Hiyo tu kama watatu wawili mmoja ya naweza. Wakiwa mfano 9 baba, 9 sasa yote napeleka wapi?
hiyo noma hii.
Yeah. Yeah, kama ni watatu wawili mmoja yanaweza.
Unaweza.
Tena namwekea tena na masherehe nimeoa huko wazee.
Okay. Ila katika vipengele vya kuwa masingomaza, ndugu yangu, unakuta mtu ameachana na mume wake kwenye mazingira ambayo wewe mwanaume ambao unamtongoza hujui. Unakuja na muoa mtoto wa kike, lakini baada ya siku unamuona mume wake yule ambaye alikuwa naye zamani anaanza kumdai na wanakuwa wanaonana kabisa. Kwa akili yako wewe kama mtoto wa kiume unaweza ukafanya maamuzi gani? Je, unaweza ukamwacha mwanamke wako au unaweza ukamkanya?
Lazima nimweke chini tuongee, si ni binadamu. So hatujakamilika. Na hatuwezi kuridhisha kila mtu.
Ndio.
Japokuwa najua siwezi kuridhisha kila mtu, lakini naweza jaribu kwa nafasi yangu.
Na kwa nafasi ipi ambayo unaweza ukamconfess mke wako ili akusikilize katika hivyo vitu vyote ambao unaongea?
Tamweka chini tu, ni binadamu lazima asikie.
Na asipokusikia wewe una maamuzi gani ya kufanya?
Hapo sasa lazima nachukua wa pili hapo.
Lazima unachukua wa pili. Ndugu zangu, nasikia kijana anavyosema, lazima atachukua wa pili. Okay. Mimi sina mengi ya kuongea, huenda labda wewe una mengine ya kuongeza kwa sababu muda ni mdogo sana. Muda wa Marekani ni mdogo sana, muda unaenda kutuacha. Huenda labda kuna mengine ambao unaweza ukatuongezea hapo tukaweza kupiga mastori zaidi.
Hamna, mimi sina chochote cha kuongelea au cha kuingiza kwenye siku ya leo. Maybe siku nyingine Mungu akisaidia tutafanya.
Yes sir, ulikuwa nami Sadipa Melody aka Mzee Mdabangulo, mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine akarudi bila kutegemea. Upo nami katika mjengo wa iycsigntv. Leo naenda kumalizia mastori kabisa mwisho mwisho. Tulikuwa na kijana wetu Handsome Boy wa Boise ambaye anasumbua wanawake kwa kuchiti. Niseme bye. Melody kwenye mjengo. Leo naenda kupiga mastori na kijana wetu wa Boise Aida. Naenda kumuulizia baadhi ya maswali. Ningetaka nikuulizie kijana unaitwa nani kwenye majina?
Kwa majina naitwa Mwenye Vyake.
Mwene vyake. Hiyo mwene vyake inamaanisha kitu gani?
Mwenye vyake, mwenye vyake.
Mwenye vyake, yani tuseme kiufupi mtu mwenye pesa.
Mtu na bwake.
Ya, na naona umetisha zaidi sana katika mavazi.
Sio pesa nyingi lakini mavazi.
Na naweza nikaulizia kwenye haya mavazi yote ambayo umevaa yamepiga shilingi ngapi hapo?
Sio pesa nyingi.
So pesa nyingi.
Yeah. Sio pesa nyingi sana, nisijitape kabisa.
Tukienda kwenye kiremba imechukua shilingi ngapi hapo?
20 tu kiremba.
20. Tukienda kwenye nani, kwenye miwani imechukua shilingi ngapi hapo?
Imioni sikumbuki.
Miwani haukumbuki. Vile umepiga kiatu ambacho kidogo kina bei kali, hata unizidia mimi mtangazaji ndugu yangu. Vipi, shilingi ngapi hicho?
Hiki hapa nimepewa zawadi na mwanangu fulani hivi anaitwa Stakidemu.
Sitaki demu Konde Boy.
Yeah, ndo anipatia zawadi mwanangu sana.
Okay, twende kwenye line. Nataka nikuulizie story fulani au nikuulizie vitu ambavyo vinajiri hapa kwetu Boise Idaho. Hapa tunajua kuna sherehe hapa kwetu Boise Idaho. Vipi, umejipanga vipi kuhusiana na kwenda na mchumba wako? Je, una mchumba?
Kwanza na mchumba kwenye ni sherehe gani hiyo?
Hii sherehe ambayo imepangwa hapa ya wapendanao, vipi una mchumba?
Ni lazima mtu kwenda na mchumba kwenye sherehe.
Siwezi nikafahamu, ila na mimi najua sherehe yenyewe inahusiana mpaka uende na mchumba wako. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hiyo sherehe?
Mungu akibless tutaingia na wachumba.
Tengea na wachumba. Sijakuelewa. Mungu akibless tutengea na wachumba. Unamaanisha una mchumba au kuna mchumba?
Niko na wachumba wengi sana mpaka nashindwa kuelewa. Yaani mpaka niko nashindwa.